Karibu mtazamaji mpendwa, katika jina safi la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kabla sijapiga hatua yoyote ile ya kuendeleza fundisho hili la sababu za Uislamu kuenea sehemu ya tatu, na kuomba kwa unyenyekevu nipate kibali kwa Mungu, ndipo niendelee. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwanao uliyemtoa kwa ajili ya wote kupata ukombozi na kuurithi uzima wa milele, mimi si chochote wala si lolote, lakini nakuomba unifinyange nitakalolinena na kufundisha katika sehemu hii ya tatu, nisifundishe kwa sababu nazitafuta sifa za binadamu. Na kuomba unifinyange vyema nistahiki machoni pako. Nibariki, bariki mtazamaji kwa kipande hiki, ili sote tufaye kuwa katika zizi lako tukufanyie kazi. Jina lako litukuzwe siku zote, ni katika Yesu Kristo aliye hai nimeomba, amen. Nafasi hii kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tena na tena na tena, kwa sababu si rahisi ukalala ukaamka unapumua na hukulipia bili wala hujui uliamka vipi, kisha ukasema hakuna Mungu, basi wewe ni mtu wa ajabu. Na kama watafuta miujiza zaidi ya hilo la kuamka ukiwa na afya ukakosa kutambua kwamba ni miujiza, wewe ni mtu wa ajabu. Lakini kando na hayo, naomba radhi kwa sababu nilikuwa nimeahidi kwamba kila wiki nitatoa mikanda ama miwili vile ama mitatu, lakini kusema kweli changamoto hazikosekani. Kwa hivyo naomba niweke kidokezo kabla sijaingia katika sehemu rasmi ya tatu ya sababu za Uislamu kuenea. Nimekuwa na changamoto za hapa na pale na si wakati wa kuzieleza, lakini yote nasema Mwenyezi Mungu apewe sifa. Na kwa wale ambao wananijua tangu nitoke katika Uislamu na kumkubali Bwana Yesu Kristo, wale ambao wamesoma kitabu changu Why I Forsook Islam, hakika huu ni mwaka wa 13 vile nafikiri kama sijakosea, maana ilikuwa mwaka wa 2006. Zile changamoto ambazo huzipitia kila wakati na dakika na saa, anayezijua ni Mungu peke yake. Lakini nashukuru Bwana wa majeshi kwa jina la mwanawe Yesu Kristo kasema kwamba hatatuacha kama mayatima. Kwa hivyo changamoto zipo, ndio naona sikuweza kutoa, lakini naomba uniwie radhi. Nikipata nafasi nitatoa. Mimi sisubiri muda, ila changamoto ni nyingi. Ninachohitaji maombi, maombi, na Mungu apewe sifa, na jina langu lisikosekane katika kitabu cha uzima wa milele. Si langu tu, lako pia. Piga vita vilivyo vizuri, ilinde imani, umalize mwendo safi, kama vile Mtume Paulo kasema. Sitaki kwenda huko, nilikuwa tunaomba radhi na nikaweka hayo mawili matatu. Anasema Yesu Kristo katika kitabu cha Yohana sura ya 10 aya yake ya 16, pana maneno nipasome ndipo niingie katika sehemu ya tatu. Anasema Bwana wa mabwana, wali khirafun ukhra laysat min hadhihi alhadira yanbaghi an atiya bitilka aidan fatasma'u sauti wa takunu ra'iyatun wahida wa ra'i wahidun. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, nao emenipasa kuwaleta, wataisikia sauti yangu. Sasa hapo patakuwa zizi mmoja, mchungaji mmoja.
Hakuna mchungaji mwingine. Si maneno yangu, maneno ya Bwana Yesu Kristo aliye hai. Wali khirafun ukhra, na kondoo wengine ninao, laisat min hadhihi lhadhiratun, ambao si wa zizi hili. Kwa hivyo mafundisho yangu yote ninayotoa, natoa kwa ajili tu watu wote wawe katika zizi la Bwana Yesu Kristo, hususan Waislamu. Siyatoe kwa sababu nyingine. Na mambo yote nimepitia ambayo ni mazito mno ni kwa sababu moja tu, watu wa Mungu aliowaumba, maana Waislamu waliumbwa na Mungu, wamjue mwana wa Yesu Kristo aliye hai. Sasa niweke hii Biblia ya Kiarabu kando, tuingie katika mkorando wa leo. Kitabu ni kile kile, nafikiri ushakipata. Kama hujakipata, vipo vitabu, vipo vitabu. Unakumbuka mtizamaji, ama wakumbuka tulipomalizia katika ile sehemu ya pili, sababu za Uislamu kuenea, vikwazo ambavyo vinawekwa kwa ajili ya kuzuia Uislamu kuenea haviambatani na Biblia, na chochote ambacho hakitambatana na Biblia, hata kama kinapendeza kiasi gani, hata kama kinang'ara kiasi gani, my brother, tunapoteza muda. Hata kama kitaonekana kimebwagika ama wasomi wamekiwekea mikakati kila kukicha, wasomi wanakipamba, tunapoteza muda. Nakwambia kweli. Sasa nadhani wamenifuatilia vizuri sana, samahani, katika sehemu hiyo ya pili na vikwazo vilivyowekwa na matamshi yaliyowekwa, ndo nikasema hebu jaribu kuyafuatilia hayo matamshi, vikwazo hivyo kama vipo, usije ukajipa moyo hata siku moja ukafikiria kwamba vitaweza kuumaliza Uislamu. Ipo njia ambayo tukiitumia hakika na kuhakikishia mbona watamiminika wengi katika kanisa la Mungu aliye hai. Sasa sehemu ya tatu inasema hivi: Makuraishi ni Waarabu wa pale Makka, ambapo ndilo kabila mtume katokezea. Maana Waarabu wako wana makabila mbalimbali, yani Waarabu wana milango mbalimbali. Sasa Makuraish ama Wakuraish ni Waarabu wenyeji wa pale wa Makka, ambaye Muhammad katokea ndani. Wale wanajua historia, nimesema historia ya Muhammad nitaanzisha kuifundisha kwa uwezo wa Mungu aliye hai, sitaki kuchanganya. Sasa walipoona vile vikwazo vya kwanza, yani mbinu ya kwanza, ya pili, MFL, wakaona no, wacha tufanye jambo lingine, tuzuie Uislamu. Sasa naomba nividondoe, nikusomee, kisha uniambie kwa nini vinashindwa, kila vikwazo, kila mbinu inashindwa. Walipoona kuwa matusi, uongo na vikwazo hakuna hata mmoja wa huo mlango uliozaa natija, waliamua sasa kujaribu mlango wa tatu. Walipoona mtume anazidi, walimwendea na kumwambia, wakamwendea Muhammad. Sasa hili tumwendee tu, tumwendee. Wakasema naye mambo matano, kumwahidi. Wanamwahidi mambo matano. Wakajua haya sasa hamna budi, yatazuia. Na msemaji wao wanaojua historia walichagua, maana kila jambo lina msemaji. Jambo ambalo halina msemaji linakwenda hovyo hovyo. Alikuwa anaitwa kwa jina anaitwa Utba bin Rabia. Utba bin Rabia ni baba yake Muawiya. Sipendi kutaja hii historia ya Muawiya, tataja baadaye. Sasa tuangalie vikwazo walivyovitumia sasa, yani wanamwendea sasa ana kwa ana. Tumechoka bwana. Au tumechoka. La kwanza wanamwambia hivi, wanka. Msemaji anatamka maneno ambayo anajua hapa Muhammad ya happy. Tunamaliza hapa. Anasema kama wewe number one, kama wewe unafanya kwa ajili kutaka, unafanya kwa ajili kutaka mali. Yani Muhammad wewe kutangaza Uislamu unataka mali.
Basi twambie kiasi gani unataka, mara moja tutachanga tukupe, nawe uache hayo mambo yako ya kutangaza Uislamu. Jambo la kwanza, ukitaka mali twambie, sisi ndio wenyeji bwana, sisi ndio Makuraishi, tutakubwagia wewe mpaka mwenyewe utasema nimeshuhudia. La pili, au ukiwa unataka ufalme juu yetu, tutakutawalisha sasa hivi mbele ya watu wote. Tutakutawalisha, sio kesho, leo, saa hii. Yani tunkuja vigogo hapa, hakuna yule ambaye tutamhitaji atufati. Tumepanga kwamba chochote katika hayo tunayokutajia we Muhammad, ukitaka tunafanya. Namba 3, au ukiwa unataka ushekhe tu, yani uzee wa mji, maana neno shekhe ni mzee, mzee ambaye anaheshimiwa. Hili ni jepesi zaidi. Hili mbona jepesi tu. Tutakupa ushekhe juu yako zote za Kikuraishi. Yani Quraish walikuwa na koo 12 zote, zisikate lolote bila ya amri yako. Yani hizi kabila 12 katika Makuraishi, Waarabu wa Makka, wewe ndio utakuwa shekhe. Hawafanya kitu bila wewe, kijiti hakivunjwa bila wewe. Namba 4, au kama unataka mwanamke mzuri, we Muhammad, unataka mwanamke mzuri sana, si mzuri tu sana, basi sisi sote tumeridhia. Unafanya hivi vitu kwa vyote, unataka mwanamke mzuri tu, tumeridhia hilo. Namba 4 hiyo, uchague mwanamke umtakaye katika ukoo wowote wa Kikuraishi na katika kabila yoyote ya Kiarabu, sio Quraishi tu. Kama hayo yote vituko vyote, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wataka tu shekhe, wataka tu mali, wataka mwanamke, mwanamke chagua. Tutawapanga moja baada ya mwingine, chagua moja. Na kama katika Makuraishi hakuna, katika Waarabu wengine chagua. Sisi ndio wenye kusema tukapa Maka kwenye Alikaba, tutaamua kwamba huyo ndio Muhammad amtaka huyo, chukua. 5, au kama ni mgonjwa Muhammad, yeye tunakutajia la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano. Au kama ni mgonjwa, yani wewe ni mgonjwa Muhammad, umepatwa na jini, twambie tukutafutie kila mganga mpaka amchomolewe jini huyu, kwani mwenye jini hukomolewa, yani hukutolewa yule jini. Mambo mangapi haya? Matano. Kumbuka mlango wa kwanza, wa pili, huu ni wa tatu. Sasa ana kwa ana, hakuna kutumanisha, hakuna kufanya vitimbi kando kando. Wamevipata hivyo vitano. Twambie, tutakupa, tutakufanyia unachotaka, lakini wawache tukisema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hiyo ukisema tunasikia vibaya mno. Hivi vyote, haya yote waliomtajia Muhammad, hakuna hata kimoja alichokubali. Nimeshuhudia watu wengi wakifundisha watu namna ya kuwafikia Waislamu na mikakati wanayopanga kuwafikia Waislamu. Mimi nimekuwa imamu, si kwamba mimi nimekuwa msomi na ufahamu kiasi Uislamu. Huwa nacheka tu, nasema hii ni kupoteza pesa tu. Lakini kwa sababu mtu akiwa mkubwa na sauti inasikika, ipo njia nzuri rahisi ya kufikia Waislamu. Naleta hivi vikwazo jue kwamba mikakati yote ambaye inapangwa wakati pengine huu pengine ni ya kuripiti yale yaliyokuwepo. Haiwezi ikamaliza Uislamu kama kweli wamenifuatilia. Kama ni kutunga uongo, watu wametunga uongo mara ngapi? Na hivi sitetee Uislamu, ni dhambi tumeona ndani ya Biblia kutumia uongo. Kuna silaha moja ambayo katika mikakati yote hii haikutumika, kama umenifuatilia vizuri, ndipo tuirudie hiyo silaha. Si ya matusi, si ya kuua, si hii ya kuendea na pesa. Tunamwendea Muislamu na pesa. Wengine wanasema kuona mtu ametoka katika Uislamu ameingia katika Ukristo kanunuliwa. Hayo ni mambo tu ya dhana tu, ni mambo tu yanasema. Kama kuna wengine hununuliwa, mimi sijui, lakini mambo ya dhana tu, kwa sababu Muhammad anapewa pesa, anapewa mwanamke, anapewa ufalme, Anapewa ushekhe. Nini target yake? Mbona hakuvikubali? Leo kuna watu wanasema Muhammad alikuwa na pupa tu la wanawake, eti pia hiyo ni semina. Eti mtu anakaza mshipa anawafundisha watu, oh, Muhammad kazi yake ilikuwa ni wanawake. Hapa akapewa, akaambiwa achague. Someni Uislamu kwa makini, kwa utaratibu, bila fujo. Lakini mkiusoma kwa sababu mnataka kupata certificate ama vyeti ama PhD masters, someni, maana huu ni wakati wa kusoma, nitafika huko. Hivyo vikwazo havikufanya kazi, havikufanya kazi. Hivyo hivyo vya kumwendea Muhammad, kumwahidi, havikufanya kazi. Makuraishi hawakukata tamaa. Kumbuka ni sehemu ya tatu, hawakukata tamaa. Wakaweka mkutano katika nyumba yao ya mashauri pale Maka. Maana kila kukicha wanasikia mtu anasema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Ai, wakubwa kwa wadogo, watumwa kwa nini wanasilimu. Na hivyo ndivyo inavyoendelea. Munakaa kwenye masemina makubwa, munajadili vitu ambavyo haviwezi kusaidia watu kwenda kukabiliana na Uislamu, mkitarajia Uislamu utamalizika kwa kukaa katika masemina makubwa. You are wasting your time. Yes, kwa nini wameamua kusema? Nafahamu Uislamu. Mimi sibahatishi, siende kusoma kwa mtu nije nifundishe. Nasema hivyo kwa sababu nataka kusifiwa. Wengi wanajua mimi lugha ya kujisifu sina. Wakaweka mkutano mwingine wa kumaliza Uislamu. Bwana moja kwa jina aliitwa Abu Jahal. Kama kuna mtu ambaye kamsumbua Muhammad na Waislamu wa mwanzo mwanzo alikuwa ni bwana Abu Jahal. Abu Jahal si jina lake. Abu Jahal manake lugha ya Kiarabu Abu baba Jahal, baba wa mjinga, baba wa wajinga, baba wa mjinga, lakini baba wa wajinga. Kwa hivyo kapewa na, lakini haijulikani kapewa na Muhammad ama kapewa na Uislamu. Maana nafikiri kama sijakosea alikuwa anaitwa Abul Hakam, alikuwa na hikma. Lakini Muhammad alipokuja akasumbua Uislamu, akapewa jina la Abu Jahal, baba wa wajinga. Akaona jameni, kila mbinu imeshindikana, tutafute mbinu nyingine. Wakatafuta mbinu mubadala, wakakaa kikao, wakasema hili tutakalopitisha hili litamaliza Uislamu. La kwanza limeshindikana, tumenunua watu waseme uongo, maana walinunua watu. Utatumiaje uongo kama na tutaigaje watu ambao hawakuwa ni Wakristo? Hebu nipasome hapa usikilize mipango aliyopanga. Bwana moja kwa jina akiitwa Abu Jahal aliitisha kikao cha dharura katika nyumba ya vikao, nayo ni nyumba ya Qusay. Huyo Qusay bin Kilab, ambayo kamwe walikuwa hawawezi kupitisha jambo muhimu isipokuwa ndani ya hiyo nyumba. Hiyo nyumba ilikuwa inaheshimiwa sana. Ni kama unaona sasa hivi jambo lote halipitishwe sheria nini mpaka bunge la Senate ama bunge la kitaifa lile. Maana yote ni ya kitaifa, lakini nimekutofautisha ili uelewe lugha. Wakati walipokuwa wamekaa katika hiyo nyumba, wanataka kupanga mikakati. Sikiliza point hii. Wakati walipokuwa wamekaa na mlango umefungwa, maana lazima siri kubwa ile, samahani, apatikane mtu kusikiza sikiza ama mtu kuingia. Wamekaa, mlango umefungwa, samahani. Ibilisi akasimama mlangoni, wamekaa, Ibilisi shetani akasimama mlangoni kwa ile nyumba walikuwa wanapanga, katika sura ya Sheikh. Akakuja Ibilisi katika sura ya Sheikh, katika umbile la Sheikh. Naomba pakamate hapa, sitapafafanua kifitina, nataka wenyewe tumie akili. Wakashtuka, mlango umefungwa, jamaa kaingia, maana shetani ana uwezo wa kuingia mahala popote. Nakaribia kutoa fundisho la majini ama la uchawi, kwa sababu najua na nitasema nini, Mungu akinijalia. Akasimama mlangoni katika sura ya shekhe, wakashituka, wakamuuliza, wewe ni nani na unatoka wapi? Akawaambia yeye ni shekhe, na kweli alikuwa amepiga kilemba cha ushekhe, shetani huyo. Akawaambia anatoka Najd, mmoja katika miji ya Waarabu pale. Nimesikia kuwa kuna mkutano muhimu na mimi nikaona vyema nihudhurie, nisikilize, huenda na mimi nikachangia katika mjadala na nikatoa ushauri. Abu Jahali alikuwa amewaalika watukufu wa Kikureishi baada ya Kuwatafuta ambao hawana damu ya Bani Hashim hata chembe. Bani Hashim hata chembe. Bani Hashim unawajua ni wale ambao walikuwa ni, sasa Bani Hashim kuna Quraish, Bani Hashim. Sasa hiyo milango Hashim nini nini, sasa Muhammad ametoka katika Bani Hashim. Kwa hivyo wale ambao walialikwa katika mkutano ni wale ambao hawana chembe ya Bani Hashim, ambao sasa haswa ndio babu mjomba shangazi wa Muhammad ibn Abdullah. Wamekaa, shetani akatokezea ghafla, nimesikia mkutano na mimi nikaona lazima nihudhurie. Alisikia wapi? Sasa sikiliza nukta hii, ni katika historia lakini imeibwaga pa kidogo. Wakatafuta vijana vizuri, kikao chenyewe ni nini? Miongoni mwa zile kabila milanga ambayo walichukua vijana watatu, yani wamechukua katika kabila ambayo si mlango wa Bani Hashim, watatu, vijana watatu katika Bani Umayya, walitoka katika mlango wa Bani Umayya, watatu wengine katika Bani Naufal, mmoja katoka katika Bani Abduddar, watatu wengine katika Bani Asad, wa kwanza yani mmoja tena katika Bani Makhzum, wawili katika Bani Sahim, mmoja katika Bani Juma. Hawa ndio walichaguliwa katika koo hizo. Walishauriana mambo mengi, lakini yakawa yanapingwa na shekhe wa kutoka Najidi. Sasa swali, huyo bwana hakualikwa, ni shetani ameingilia kikao cha watu. Kila wakishauriana tufanye jambo lani tufanye kwa Muhammad, anapinga. Wewe si mwaliko, unapinga nini? Hapo kuna siri kubwa, isubiri katika historia ya Mtume Muhammad nitakapoizungumzia nikijaliwa na Mungu. Maana mimi wanaonijua na wasionijua na survive kwa ajili ya Mungu aliye hai na mwanao Yesu Kristo aliyekuja kutuokoa. Miongoni mwa maneno ambayo walishauriwa, sikumbuka nikimalizia mkanda huu, kuwataka Makuraishi wamfunge mtume peke yake katika chumba afe kwa njaa na kiu ya maji. Sasa amekata mali, sasa akata mwanamke, sasa nini? Sasa tumfunge peke yake ndani ya nyumba afe kwa kiu na maji hasili. La pili, awazibe macho, wamzibe macho Muhammadi, wamfunge mikono kwa kamba barabara, wamfunge kamba vizuri, kisha wampandishe juu ya ngamia aliyetiwa, amezibwa, ametua kama pilipili vile, vitu vya kuwashawasha kwenye macho yake, asione njia, yani amezibwa huyo ngamia, anakwenda tu hajijui. Kisha aachiwe ahangaike naye majangwani mpaka afe kwa njaa na kiu na jua. Tumfunge hivyo. La tatu, au waamurishe mtu mmoja ampige upanga wa shingo amuulie mbali. Sijui kama mtizamaji, kama huna kasumba, unaelewa lengo langu kwamba mikakati ya kuzuia Waislamu na Uislamu haijaanza leo. Ilianza, lakini ilikuwa na silaha zote ambazo zinakwenda kinyume na Biblia, na tukijaribu kuzitumia, ninakuambia mbele ya Mungu ali hai, tunapoteza muda. Lakini tukitaka ushabiki, kila siku nasema tukitaka vishabiki, tupigiwe makofi, tusifiwe, tusitumie. Maana watu wengi ni mashabiki, si wanafunzi wa Yesu. Tuzitumie, tusifiwe, tupate senti, tuendeshe magari, tuzitumie. Lakini kama lengo ni kuwatoa watu mina dhulumati ila nur, kuwatoa katika giza kuwapeleka katika mwangaza Yesu Kristo, tusizitumie, tutumie Biblia. Na nafikiri wale ambao wamenunua vitabu vyangu wameelewa vile nimeelezea namna ya kutumia lugha safi. Na hiki kitabu ukipata nafasi usikikose miongoni mwa vitabu ambavyo nimeandika. Yule shekhe alikuwa akipinga, nikisema shekhe sasa unaelewa, yule shekhe Najid kutoka Najid, yule shetani alikuwa akipinga kila pendekezo. La kwanza akapinga eti wamfungie kwenye nyumba afe na njaa, akapinga. Wamfungie kwenye ngamia, akapinga. Ama kumuua kwa upanga, akapinga. Abu Jahal akatoa shauri, na shauri alilotoa Abu Jahali ni hili. Sasa Abu Jahali mwenyekiti, mwenye kikao, akatoa shauri hili: wachague kijana mtukufu katika kila tumbo la Kikuraishi, kisha wampe kila mmoja katika hao upanga. Yani wachague kijana ambaye anaheshimiwa pale, lakini si katika mlango wa nani? Wa Bani Hashim. Wampe upanga mkali, wawatake wakusanyike alfajiri moja Mahususi wampige wote kwa pamoja ili lawama iangukie kabila zote za Kikuraishi. Hapo Bani Hashimu hawatakuwa na la kufanya ila kupokea dia yake tu. Dia ni mali ambayo wanapewa wale ambao mtu wao kauawa. Kwa hivyo tuchague vijana watamua huyo Muhammad kwa upanga moja, yaani wengi, lakini wamue kwa pigo moja, kwa pigo kimoja. Hakuna atakayeshtakiwa. Na mpaka wa leo ukiwawa na watu wengi wanaitwa sijui mob. Ukiwawa na watu wengi basi hapo sheria ni Mungu tu muachie. Na sasa atashikwa nani? Uliwaona watu wengi. Tuache. Sasa hilo ni jambo la nne la kuchagua vijana hawa. Sasa sikiliza, yale yote huyo shehe kayakataa. Lilipofika hili la kuchagua vijana wamuue huyo Muhammad, alfajiri ambalo lita take time, alitafanyika wakati huo, yule sheikh, yule shetani akakubali. Kwa nini shetani akakubali hili jambo ambalo lita take time watu kujiandaa? Hakualikwa kwa kikao. Najua hapo mtizamaji ushaanza kujianza mambo mengi. Huo mlango nao haukufaulu kabisa. Sasa pana maswali, ndio namalizana nayo katika mlango huu. Pana maswali ya msingi. Kwa nini yule sheikh kutoka Najidi, shetani, alihudhuria kile kikao na akapinga kila kitu, lakini hili ambayo itachukua muda akalikubali? Na kwa nini alikuwa akipinga kila kitu? Hayo ndio maswali ambayo nimeweka kwenye kitabu hiki. Pana maneno mazito katika hilo swala. Hilo jambo la kuuawa Muhammad halikutaka kuchukuliwa muda, yaani kwamba ukitoka lifanyiwa alfajiri yake, na huyo shekhe huyo alijua alichachukua muda. Sasa swali hapo ni nini? Usije ukaniwekea maneno mdomoni. Mwalimu akifundisha wakati mwingine pia chukua time ya kujifundisha, lakini katika usemi wako, katika tafsiri yako, jiepushe na kasumba ya matusi na kasumba ya madharau. Lengo ni kuwatoa watu wa Mungu kutoka kwenye giza kuingia katika mwangaza. Kwa hivyo huo ni ushahidi, si maneno yangu, ni maneno yao katika vitabu vya Kiislamu, Fathul Bari, Sahihi Muslim, Abu Daud, Tirmidhi, Ibn Majah, An-Nasai na vitabu vingi kama vile Bidaya wa Nihaya. Vipi vingi? Siwezi kuvitaja. Tabari ndio siguse kabisa, maana na mengi. Ndugu zangu, dada zangu, kazi hii najua ni ngumu ya kuwafikia Waislamu, lakini nakuhakikisha katika jina la Yesu Kristo ni kazi nyepesi. Sehemu ya tatu umeisikiliza mwenyewe kwamba vikwazo havikuweza kuzaa tija, mikakati ya kutumia pesa. Tutumie nini sasa? Tusitumie pesa? Tuna haki ya kutumia pesa, lakini kwa njia ambayo ni ya kibibilia. Na Mungu akinijalia, akikujalia, tukutane katika sehemu ya 4. Na kama sitapata misukosuko nitaitoa haraka. Tuweze kuomba, tufunge sehemu hii ya tatu. Asante Jehova kwa kunilinda ukanipa pumzi bure nikakamilisha mkanda huu wa sehemu ya tatu. Nipe ufahamu na huyo mtazamaji mpe ufahamu. Ukipenda, ikikupendeza, kwa rehema zako nijalie katika mkanda wa sehemu ya 4 ya kuzungumzia jambo hili. Jina lako litukuzwe, ni katika Yesu nimeomba, amen. Asante sana mtazamaji mpendwa, na kualika tuambatane. Hii ni Hizbul Masihi. Usisahau kuingia katika YouTube hii, share na wenzako, share na wenzako, tuwe walimu wengi katika jina la Yesu Kristo aliye hai.